Kichwa imeandikwa, naomba niwe mbea kidogo.
Knockout ya mama, makofi. Haya, sema, unasemaje hapo?
Imeandikwa knockout ya mama kwa Kiswahili, tarehe 26 mwezi wa 7 2025.
Ehe. Ehe. Mwezi wa 7 25.
Imewekwa kitu kinaitwa nini ile nini viwanja vya Posta Kijitonyama.
Yeah.
Makofi mengi,
Makofi, twende sasa.
asante.
Lesa. Okay, sasa baada ya kukabidhi hiyo zawadi ya knockout ya mama kwa mwenyekiti.
Knockout ya tarehe 26 mwezi wa 7 tunakutana wapi? Viwanja vya Posta. Kuna yeyote ana swali? Karibu.
Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii.
Karibu.
Kwa majina naitwa Bahati Hamza, nilikuwa nina swali langu. Mheshimiwa, leo umezindua tarehe 26 umezindua ngumi za knockout ya mama. Nilikuwa na swali langu nataka niulize, nini faida na tofauti ya ngumi za knockout ya mama na ngumi nyingine? Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Na ningependa kujibu swali lako kwa kusema yafuatayo. Tofauti ya knockout ya mama na ngumi zingine ni kama zifuatazo. Ngumi ya knockout ya mama ni ngumi ambazo zinakutanisha wapiganaji wote wa kimataifa ndani na nje ya bara la Afrika. Hilo ni la kwanza. La pili, wapiganaji watagombea mikanda mikubwa, ambapo faida ya kugombea mikanda hayo mikubwa, wanaweza kupata zawadi, I mean watapata zawadi za ushindi. Lakini bali na zawadi za ushindi, ushindi wao utaweza kupandishwa kwa rank, yani wanapandishwa kwa rank kutokeana na ushindi wao.